Unapowazungumzia wanamuziki ambao wamechonga barabara kwa muda mrefu kwenye muziki wa Bongo Flava, basi huwezi kukosa kuitaja jina la KR Mula pamoja na D Chief. Hawa ni watu ambao walikuwa naunda kundi la GWM. Leo tuko naye hapa Mbagala ambapo kuna msiba wa marehemu Mzee Kasim Ali, baba mzazi wa Juma Kasim Nature. KR, pole sana kwa msiba, na ningependa kufahamu vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu Mzee Kasim baba yake na Juma Nature.
Asante sana, shukuru. Mimi mzee nimeanza kumjua miaka ya nyuma sana, kwa sababu kipindi Juma hajatoka, Juma anacheza tu mpira, na mimi nilikuwa mtu wa mpira vile, mtu wa kucheza mpira. Tunakutana kutana kwenye mambo ya mpira. Kuna sehemu moja kule kule karibu na kwa kina Juma Nature, Tazara kule kulikuwa kuna mabewa yale ya treni yale. Kwa hiyo kuna kiwanja pale tulikuwa tunacheza cheza mpira. Umeona? Baadaye mimi nikawa tena msanii, lakini mwenzangu alikuwa bado hajatoka. Naye akawa anakuja nyumbani ananifuata, "Blaza, mimi nataka kujua mziki." Umeona bwana? Nataka kujua mziki nifanyeje? Basi nikawa tunaelekezana hili na lile. Umeona? Kwa hiyo sasa familia zetu sisi zilikuwa karibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienda kwa kina Juma, na yeye Juma alikuwa anakuja nyumbani vile vile. Kwa hiyo hapo ndio nilipoanza kuwajua wazazi wake au wazee wake. Kwa hiyo mzee alikuwa mkarimu kusema kweli, na mama bi mkubwa ndio siseme. Ukipita pale bila kula, yani hawaridhiki kabisa pale nyumbani. Umeona? Kwa ile kutembeleana tembeleana kila siku ndio tulifahamiana zaidi hadi ikawa kama ndugu. Na kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanajua mimi Juma Nature ndugu yangu.
Taarifa ya kifo cha baba yake Juma Nature, wewe kwako ilikufikiaje?
Ilinistua sana sababu kabla mauti hujamkuta mzee, nilipopata habari kwamba mzee anaumwa, niliwahi kuja nyumbani hapa kumtembelea mzee, kuja kumuona. Basi nilikutana na bi mkubwa, nikakutana na wadogo zake Nature ambao hata mimi mwenyewe ni wadogo zangu pia. Umeona, nikaja nikamuona mzee. Umeona, nikapiga naye hadi story kidogo. Umeona, nikimtakia kwamba apone au sio. Basi aliitikia tu. Umeona? Basi karudi nyumbani. Nikawa kila siku nawasiliana na Juma kila wakati, bwana, kutaka kujua taarifa ya mzee, mzee anaendeleaje. Umeona, hali ikawa ikazidi kuwa mbaya mzee. Ilifikia wakati paka kumpigia, yani Juma alivyokuwa bize na mzee anavyoumwa, ilifikia wakati mimi hadi kumpigia Juma naogopa. Umeona, naogopa kumpigia yani kwa sababu yuko bize sana. Kwamba unampigia sasa unaogopa sasa. Umeona, kwa hiyo nikawa nampigia Doro hata jana yenyewe tu kabla nani umauti hujamkuta, nilimpigia Doro kwenye mida kama saa, nafikiri ilikuwa milango ya saa 7 hivi. Nikampigia Doro, bwana vipi? Kutaka kujua taarifa mzee anaendeleaje. Doro akaniambia bwana, sisi tuko hospitali huku Mloganzila. Umeona? Lakini mzee hali yake mbaya, tuendelee tu kumwombea mzee wetu. Nikamwambia basi sawa. Umeona? Akaniambia niko na Juma, lakini Juma yuko bize. Si unajua mgonjwa anapokuwa anaumwa mara unaitwa huku, utaitwa huku, utaenda huku. Doro nilibahatika kuongea naye. Akaniambia sisi tumekuja tangu saa 10 alfajiri. Umeona? Kwa hiyo tunasubiri saa 10 ili tuweze kuingia tena kumuona. Nika basi tutapokwenda kumuona baadaye utanipigia kunijulisha hali yake inaendelea vipi. Umeona bwana, siku ya jana. Sasa siku ya leo nimekaa niko nyumbani nikawa mzito mzito kwa sababu kuna shughuli kwa nafanya fanya nyumbani. Nikasema ngoja nikajimwagie maji kwanza, lakini napiga story na mshikaji hivi. Akili yangu yote nikajimwagie maji. Nikajimwagie maji, nikajimwagie maji, nakuwa mzito mzito. Sasa ndo nikapata taarifa ile pale. So mimi taarifa nimeipata leo, nimechelewa kupata taarifa kidogo. Kaipata leo. Sasa kwa sababu sio mbali ninapokaa, ikabidi nitoke tu mara moja nimkimbilie mwenzangu.
Pole sana. Ni moment gani unaikumbuka ya ambayo inakuacha kama alama ambayo ilikutokea ukiwa na Juma Nature mbele ya baba yake?
Nakumbuka kipindi kile kama pale kwa kina Juma kuna mchungwa pale.
Kuna simu.
Kurasini, wakati upo akikaa Kurasini kule Tazara. Sasa tulikuwa na rafiki yetu mmoja anaitwa Mudi Sadi.
Yule Mudi Sadi yeye alikuwa mcheza mpira, lakini rafiki yetu sana, alikuwa anakaa kota za Bandari. Sasa kota za Bandari na kota za Tazara zilikuwa ni karibu karibu, sio mbali sana. Yaani unaweza kusema kama
Kota za leli, kota za lelwe
Bandari na kota Railway na Tazara, ndio hizo Tazara, yes.
na lelwe.
Umeona palikuwa sio mbali, unaweza kusema kama viwanja viwili vya mpira au kimoja na nusu tu ushafika kwa kina Juma Nature. Kwa hiyo yeye alikuwa anapenda sana machungwa, umeona. Sasa kuna siku yeye alikuwa naye anavizia machungwa haya kama tunavyovizia sisi. Lakini yeye kuna siku moja ndio alifungisha zaidi. Alikuja na kisu chake cha mkunjo akamuulizia Juma, Juma bahati mbaya siku hiyo Juma hakuwepo, au bahati nzuri, isipokuwa bahati Juma hakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo alichokifanya pale akaenda kwa chini ya mchungwa sana kisu chake cha mkunjo. Akaanza kufanya vurugu sasa. Anaangua moja baada nyingine anamenya. Sasa alichokifanya yeye alisahau kutupa yale maganda, maganda yalijaa, unaweza kusema beseni zima. Umeona? Sasa mimi natokea yeye Mudi Sadi alikuwa ashaondoka. Marehemu mzee akaniuliza mimi, baba, baba, kwani yule mwenzenu ina maana siku nyingine hali tena?
Kwa hiyo alikula machungwa mengi.
Alikula mengi sana, yani maganda yalijaa beseni zima. Sasa ndo moment hiyo naikumbuka sana. Kila wakati huwa naikumbuka. Kabla hata ya umauti wake kumkuta mzee, huwa namkumbushaga sana Juma, tunacheka sana.
Na baada ya mzee kukuuliza hivyo kipindi hicho, iliishaje?
Basi mzee kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, yani sio, yani bahati nzuri Juma wazazi wake sio wa kumaindi vitu vidogo. Yani unaweza hata ukamkosea leo, lakini kesho kabaki vile vile kama hujafanya chochote, hakijatokea chochote. Na mara nyingi sana tulikuwa mimi na Juma tunaweza labda tumekosea nyumbani pale, mama anaweza akatusema, mzee akatusema, lakini yameisha hapo hapo, yameisha hapo hapo, sio hayana mwendelezo kwamba ukifika pale akuchukie, hapana. Yeah.
Neno lako moja kwa msiba huu.
Mimi neno langu moja kwa msiba huu ni kwamba tuendelee kushirikiana hivi hivi, kwa sababu sisi wote tutakwenda huko huko, umeona eh? Ila isipokuwa tu kuna ile wanasema kutangulia, ndo kama hivi. Lakini neno langu moja ni kwamba tuendelee kushirikiana, kukamatana, kukumbatiana, kwa sababu ukisikia cha mtu kinatokea, maana yake wewe uwe mwepesi kumkimbilia. Hii ni wanasema ni yetu sote, kwa sababu ili ni jambo la kila mtu, umeona bwana. Kwa hiyo unaposikia cha mwenzako kimetokea hivi, kumkimbilia mwenzako kama hivi ni jambo jema sana.
Pole sana.
Asante. Miaka ya nyuma sana, kwa sababu kipindi Juma hajatoka, Juma anacheza tu mpira, na mimi nilikuwa mtu wa mpira vile, mtu wa kucheza mpira. Tulikuwa tunakutana kutana kwenye mambo ya mpira. Kuna sehemu moja kule kule karibu na kwa kina Juma Nature, Tazara kule kulikuwa kuna mabewa yale ya treni yale.